Influential elders from the Borana community in Isiolo have rushed to defend Governor Abdi Guyo and the Kenya Kwanza administration against internal political sabotage. The elders publicly dismissed threats by disgruntled community members to join the opposition, arguing these individuals are merely seeking political favors and are being influenced by external forces to destabilize Governor Guyo's administration. They emphasized that the majority Borana community is in government to stay and demands that leaders now focus on service delivery.
Sisi tuko tayari kwa maendeleo na tunapenda maendeleo hapa iendelee, na tunapenda kukuomba wewe mwenyewe utupatie aidha nafasi ya kufika kwako ama uje hapa uangalie watu wako wanakaaje. Hao kila mara wanatishia kwamba watajoin Wamunyoro. Sisi hapa Isiolo hatujui kitu inaitwa Wamunyoro, haitasikika na hatuko tayari kujoin wa kitu inaitwa Wamunyoro, hata hatujui ni nini.
Kaunti tunaanza kukosa, sababu kama hakuna maendeleo, basari hakuna, watoto wa maskini wanakaa nyumbani, watajiri watoto wao wanapeleka shule, alafu wanatumambia turudi kwa ile siasa ya jikoni. Hiyo tumekataa. Ile pali tuko kwa serikali ya Ruto.
Hawa jamii wale tisa walikuwa wanaenda huko, hawa they are not our representative, hawatuwakilishi hawa watu. Waborana wako sehemu mbili kwa kisiasa. Kuna wale wanasapoti wale watu walikuja kwako, na kuna wale ambao wanawapinga. Sisi tunapinga hawa watu kwa kila njia, kwa kila maneno, kwa kila nguvu.
A